Kuishi, lakini kwa neema ya Mungu amekufanya uishi. Mwambie Bwana jambo dogo, mwambie tu Bwana asante kwa wakati huu na wewe kuwa mzima.
Ndio.
Asante Yesu, maana yeye ndiye aliyekufanya wewe kuishi hata asubuhi ya leo uko hapa, maana ni Mungu amekufanya, amekutia nguvu ili uweze kuishi. Mwambie jambo kidogo, alafu mtumishi wa Mungu hapa ataomba ili aweze kufungua ibada yetu. Asante Yesu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunapenda kupa sifa na utukufu na heshima tukisema asante kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo Bwana umeyatenda. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu hujatuacha katika mambo haya yalipoanza kutokea. Bwana, umetutia nguvu, umetupa moyo mkuu, tumeenenda hata kufikia siku na majira haya. Takatifu Mungu wa mbinguni, wakati na majira haya tunaifungua programu hii mikononi mwako, na vipindi vyote ambavyo Bwana vitaendelea mahali hapa tunavikabidhi mikononi mwako. Mungu wetu, tunauliza amani yako ikatande mahali hapa, tunauliza faraja yako Bwana ikawe mahali hapa. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunamkabidhi kiongozi wa shughuli hii mikononi mwako, na wote ambao watahusika kwa njia moja ama nyingine mikononi mwako. Bwana, katuongoze mwanzo wa shughuli hii Mfalme, hata tutakapofika tamati ya shughuli hii. Sifa na utukufu Bwana tutakurejeshea, maana wastahili sifa na utukufu. Uinuliwe Mungu wetu, kwa sababu hutatuacha, utaenda pamoja nasi sawasawa na ambavyo umeenda pamoja nasi katika juma zima, ukatufanikisha katika mipango mbalimbali, na hata sasa utatufanikisha tufikapo tamati ya jambo hili. Sifa na utukufu Bwana tutakurejeshea. Pokea utukufu na heshima, maana ni zako. Ni kwa mwanao Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba tukifungue ibada hii.
Amen.
Mpigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Na pia hivyo hivyo naomba tuweze kumsifu Mungu kwa nyimbo mbili, alafu tukae chini tuanze programu yetu kwa zile speeches ambazo tuko nazo na hotuba zote ambazo zitafanyika hapa, tutaendelea vizuri. Waimbaji tafadhali peni chorus mbili, changamka, mchezee Bwana. Wewe ndiwe uko hai, aliyelala mama hapa peke yake hawezi, lakini wewe Bwana aliyekutia nguvu na wewe ambaye bado mzima, simama na ukamwimbie Bwana, umsifu, umchezee Mungu, maana amekupa pumzi na uhai na nguvu ili ukaweze kumwabudu. Sababu ya wewe kuishi, nataka nikwambie ya kwamba si chochote ila kuishi kwako ni uweze kumwabudu Bwana. Kwa hivyo chukua nafasi hii ya kusema kwa sababu uko hai, mwambie Bwana asante na umchezee Mungu, na kisha mwisho tutakaa chini na tuendelee. Simama kwa miguu yako kama umzima na Bwana amekupa afya. Asanteni sana kwa kusimama, asanteni sana waimbaji, chukua nafasi hiyo ili tuweze kuendelea.
Haleluya.
Amen.
Salimia juu kwa ishara ya mkono. Haleluya.
Amen.
Aliyeniferera msalabani amenipa nafasi ya kuingia katika aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye. Piga makofi namna hii.
Msalabani Yesu, Mwana wa Mungu, sindamurichaye.
Piga makofi ya juu namna hii. Aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye.
Aliyeniferera msalabani Yesu, Mwana wa Mulungu, sindamurichaye.
Aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye.
Aliyeniferera msalabani Yesu, Mwana wa Mulungu, sindamurichaye.
Aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye. Yolele.
Aliyeniferera msalabani Yesu, Mwana wa Mulungu,